Mambo vipi mwana SnS, is me and my J man triple session double man here hapa ni Jan Conversation na msanii kutokea 254 nchini Kenya anaitwa Mr Focus 5G, msanii ambaye anachipukia na kuja kwa kasi kwenye industry ya muziki kwa East Africa, na ameweza kunipa mamlaka kukaa naye hapa kutokana na mazuri na makubwa ambayo anafanya kwenye game la kimuziki. Ana tracks zaidi ya 10 ambazo zinafanya vizuri sana, and that's why imenibidi nimtafute kuweza kujifunza ama kuyafahamu mambo mengi, lakini pia kushare naye kwa shabiki wote wa muziki ambaye anapenda ladha mbalimbali za kimuziki. Mambo vipi Mr 5G?
Bane, mambo poa, inakuwaje my G?
Poa kabisa, habari za ulipo?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, tulia.
Wapi sasa hivi unahusu kwa nchini Kenya?
Sorry?
Kwa sasa hivi upo wapi hapo nchini Kenya? Yaani upo eneo gani? Mombasa, Nairobi au wapi?
Saizi niko Mombasa, nimekuja kupunguza stress kidogo. Unajua
Makazi yako ni wapi kabisa sasa? Ni shughuli na kadhalika.
Nairobi ndo mahali mimi na stay bro.
Naomba kwanza nianze na jina lako. Kwa nini Mr Focus 5G? Una maana gani?
Bro, by the time nipate hilo jina nilikuwa nishabadilisha majina kadhaa.
Okay.
So at the end of the day nikakuja kuona mimi bado naendelea kufocus kwenye music. Sio mbaya mimi nikiitwa Mr. Focus. Kwa maana linanifaa, maana na focus kwenye muziki huo huo bro. Ndio mahali jina limetoka.
Kabla ya hapo ulikuwa unajiita nani kwani?
Nilikuwa najiitwa Marvel Ross. Nilikuwa Marvel Ross.
Okay. And 5G, why 5G?
5G ni speed ambayo tuko sasa hizi, unaona mi speed yangu inakuja kivingine yani.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Yaani mimi nakuja sitaki jokes kwenye muziki, ndio maana nikasema mi speed ni 5G, yani mbaya mbaya kama komando.
Nimeipitia library ya muziki wako kiujumla. Nimeona una tracks kama 12 hivi na game la kimuziki umeingia rasmi 2019 kama sijakosea, lakini nataka kufahamu kidogo background yako. Wewe ni unatokea wapi na mazingira yapi ambayo yalikupelekea mpaka kulianza, yani kuingia kwenye industry ya muziki kwa nchini Kenya moja kwa moja?
Nashukuru sana kuniuliza hilo swali. Mahali mimi natokea 257 Burundi, but kwa sasa makazi yangu yakawa ni hapa Nairobi, na shughuli zangu za muziki nazifanya hapa Nairobi, ila bado naita sana Wakenya wapate kuniona hata mimi, even if naongea kwa lugha labda tofauti ambayo hawaelewi, kwa maana wanabana muziki vile, but haina noma bro, haina noma.
Yeah. Okay.
At the end of the day muziki mzuri utatusua tu, ama vipi?
So Burundi umekaa kwa muda gani ama umetoka Burundi kuja nchini Kenya mwaka gani ilikuwa?
Kama sijakosea ilikuwa mwaka 2017.
Okay.
Yeah, ndio nimekuja hapa Kenya Nairobi.
Ni kitu gani ambacho kilikusukuma zaidi kuhama makazi kitaifa kutokea Burundi mpaka kwenda Kenya?
Ni hali ya kutafuta tu. Ilikuwa ni hali ya kutafuta, nikajipata nimedondokea Nairobi.
So why Kenya, so Tanzania ama UG?
Kwa sababu Tanzania nilikuwa sina mtu ambaye namfahamu.
Okay.
But hapa Kenya nilikuwa ambaye nina mshikaji, akanambia wewe mshikaji ibuka bana, mimi nipo hapa.
Unajua umesema kwamba unatokea Burundi, ndio nimegundua kuna moja ya kazi yako inaitwa Nkundira. Humo ndani umetumia lugha ya Kiswahili, umetumia Kiingereza, lakini kuna lugha ambayo nilikuwa sijaelewa, so nikasema natamani sana kuifahamu. So tayari umekwisha kuniambia kwa unatokea Burundi, nimeelewa, na ni project ambayo ni latest kwako kutokea kwenye library yako ya kimuziki. Nafahamu tutazungumzia pia kwa mbele, lakini kwa sasa hivi nataka nikufahamu wewe vizuri kidogo. Kwenye game la muziki, nataka sasa kufahamu mazingira ambayo yalikupelekea kuanza muziki moja kwa moja. Ilikuwaje?
Mazingira ambayo nilipelekea mimi kwanza muziki si kwamba ati ni kitu ambacho nilikuwa najua sana kwamba mimi naweza nikafanya muziki. Hapana, mimi sikuwa najua kama naweza nikafanya muziki. Lakini watu ndo walikuwa wananiambia Mr. Focus, you know, wewe ni hatari, you can do this. Umeona?
Yeah.
Hizo enzi nilikuwa naitwa Mavo. Anambia, Mavo, wewe unaweza ukafanya muziki kabisa. Yaani wewe ukijaribu utatusua. So wase walikuwa wanani encourage hivyo, wananipea nguvu, motisha nini nini, nikasema da, basi acha nijaribu na mimi niende studio. Umeona?
Katika kipindi hicho ulikuwa unawashawishi kwa kuimba au ulikuwa unafanya nini?
So mazingira ambayo nilifanya Nawashawishi kwa kuimba, nilikuwa nikiimba kila mtu anashtuka, mbona wewe una sauti nzuri? Inakuwaje? Kwa nini hauna ngoma nini? Kwa nini hujaenda studio nini? Unaona, lakini ilikuwa bado haijakuwa ndani kwenye damu ati me I can do this, I can do this music, unaona?
Yeah.
Haikuwa hivyo, ilikuwa ni hard kwa hiyo time. Yeah.
So rasmi ni 2019 ndio ulianza game rasmi ama kuna mazingira ambayo tayari ulikuwa umekwisha kupitia katikati kabla ya kuanza kuachia kazi official moja kwa moja?
Nilikuwa nishapitia mazingira mengi, si unajua zile studio za ghetto. Zile studio za ghetto unampata mshikaji ana laptop, ana zile mic za hivi, sijui anazicheki hizo.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
So tuna rekodi hapo hivyo, ngoma zinatokea. Na kumbuka hizo ngoma ilikuwa mojawapo ilikuwa ndo Sheria, nyingine ilikuwa Sambaratisha. Hizo time nilikuwa rapper bro, wanapiga rap design nyingine noma.
Oh, yani kabla ya kuimba kumbe tayari ulikuwa ni rapper.
Yeah, mimi ni rapper, mimi ni rapper kawaida, mimi ni rapper.
So kitu gani ambacho kilikufanya ushift kutoka kwenye rap mpaka kuwa mwimbaji?
Ni kwa sababu niliona nilipiga hesabu kwanza kwa Burundi wasanii wa rap kutoboa msee ni ngoma. Umeona?
Yeah.
Hapo hivyo nikaona at the end of the day nataka tu kuimba ndo nishike hii fan base ya hawa mafans wa hapa Burundi. So ikanipelekea mimi kuanza kuimba, ni kwa sababu niliona kwenye upande wa rap nitachelewa kidogo, acha niende na kuimba kwanza.
Okay.
Si speed ni 5G baba.
Sasa inaonyesha ni kwa kiasi gani kwamba ulikuwa hujiamini kwenye game ya rap ama ni nini ambacho uliona ni kwamba huku kutoboa ni ngumu zaidi kwenye game ya rap kuliko kuimba ama?
Bro, kuna nchi zingine unaweza ukafanya rap na ukaenda kweli. Na kuna nchi zingine unaweza ukajaribu hiyo rap, hakuna mahali utaenda bro.
Okay.
Utajipata tu at the end of the day wewe unafanya kazi ya hasara tu, umeona? Wengine wakiendelea. Unaona? But mimi nilikuwa na huyo uwezo.
Ilikuchukua muda, nasema ilikuchukua muda mrefu sana kufanya maamuzi, yani kuacha rap na kuanza kuimba moja kwa moja.
Hapana, haikunichukua muda mrefu kwa sababu kuimba nilikuwa naimba but sikuwa niko sure kama mimi naweza nikaimba. But watu ndo walikuwa wananiambia you can sing. Unaona?
Okay.
But ikifika ni time ya rap nilikuwa na kick kweli, kila mtu anasema bro, wewe moto.
Kwa hapo nchini Kenya ambapo ndo shughuli zako za kimuziki zinahusu kwa sasa, nikisema ama nikikuuliza kuwa utofauti wa Mr. Focus 5G na wasanii wa Kenya ni nini hasa? Yaani kwamba unaona hapa kuna pengo na umeingia umeweza kuziba kitu.
Utofauti ni quality ya music.
Okay.
Huyo ndo utofauti, kwa sababu mimi nawaletea quality ambayo hawajazoea hapa kwao. Mimi natoka huko naenda kufanya production zangu Burundi. Sasa nikileta Kenya itakuja ni sound nyingine tofauti na hizi ambazo tunajua zinapatikana hapa Kenya. Umeona?
Yeah.
Yaani kuna ladha nyingine hata ukisikiza ngoma zangu tu vizuri utapata kuna ladha fulani hapo hivyo.
Tuzungumze kitu hapa. Una tracks 12, si ndio? Lakini una video mbili ambazo umeziachia. Kwanza ilikuwa inaitwa Celebration, ya pili ni Nkundira. Kwanza kwenye kazi zote ambazo nimezipitia nimependa ama nimefahamu kitu kimoja kutokea kwako. Matumizi mazuri ya lugha tatu, Kiingereza vizuri, Kiswahili umekimaster vizuri, lakini pia kwa Burundi ambako unatokea yani Kirundi unaua, na hii inaonyesha wazi kuwa focus yako si tu kudominate kwenye nchi moja, lakini maybe kutambulika East Africa moja kwa moja. Ni kitu nadra sana kumuona kila msanii anaweza kukifanya. Hii kwako umewezaje hii kitu yani katika mazingira yapi? Kwa sababu naamini maybe hujawahi kuja Tanzania, labda kusema Kiswahili uko nacho familia.
Nyumbani ni Burundi. Kirundi I'm not perfect vile but najaribu jaribu Kirundi.
Okay.
Na nilikuwa nikifanya kazi na wewe producer na naambia mimi nasikiaga ukiimba hii Kirundi unakiimba vizuri zaidi.
Yeah.
Unaona aje ukimix ka Kirundi hapo kwa hiyo ngoma?
Okay.
Naambia fresh, hamna noma. So kumaster hizo lugha ni kitu rahisi kama kweli uko na hiyo talent. Unaona? Kama kweli uko na talent ya muziki bro, hauwezi ukashindwa kumix. Mimi naweza nikamix mpaka French. Ukisikiza ngoma yangu inaitwa Today, kuna French, kuna Kiingereza, kuna Kiswahili, kuna Kiburundi.
Yeah.
Hizo ni lugha nne.
Na kuna Lingala.
Hongera sana kwa hilo. Wacha.
Na kuna Lingala mzee wa kazi.
Sawa sawa. Kwa nini asilimia kubwa kazi zako umebase sana kwenye masuala ya mapenzi? Yaani mapenzi yamechukua nafasi zaidi.
Si kwamba saizi nipo kwenye mapenzi sana, lakini naangalia kwanza saizi jamii ya sasa inataka nini.
Eh.
Saizi ukiangalia watu wamechanganyikiwa na mapenzi kwa kila mtu analia mapenzi.
Okay.
Yaani kila mtu analia mapenzi. So tunaamua kwanza kuwapea kile ambacho kinahitajika kwa muda. Kwa maana huwezi ukawa unataka kula pizza alafu mtu akuletee ugali eti utafurahia, huwezi ukafurahia.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Lakini mimi nina huyo uwezo wa kufanya style yote ya ngoma, design yote ya ngoma, nataka iwe ya mapenzi, nataka iwe ya maisha, nataka niko fit.
Sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Tunafahamu siku zote unapokuwa kwenye yani from the scratch umelianza game, kuna wasanii ambao wanakuwa wanakuinspire hata kama ukiwa msanii pia kuna wasanii ambao unapenda kusikiza kazi zao na kuna wasanii ambao una wish kufanya nao kazi. Nimepitia kazi zako, haujashirikiana na wasanii wakubwa sana kwa Kenya ama Burundi. Ni wasanii ambao pia wanakuja licha kuwa talenti zao ni kubwa sana. Nataka kufahamu kwanza wasanii gani ambao walikuwa wanakuinspire sana wewe kuingia kwenye game?
Kitambo wangu naona nikiingia kwenye game
Yeah, enzi wewe unaingia kwenye game moja kwa moja. Ni wasanii gani ambao walikuwa wanakuinspire na kumotivate kuwa hapo ulipo?
that time nilikuwa namsikiza Alikiba, nilikuwa namsikiza Ben Pol, nilikuwa namsikiza huyo ni nani huyu jamaa?
Yeah.
Jamaa fulani huyu, nimemsahau jina.
Anatokea wapi?
Nimemsahau jina, lakini pia huyo alikuwa anatokea hapa Kenya. Nyanshiski.
Nyanshinski.
Umeona?
Yeah.
Ya, nilikuwa namsikiza sana pia yeye. Umeona? Toka kitambo nilikuwa nasikiza zile rap za Kenya.
Yeah.
Yaani ningekuwa msanii wa sanaa ya vitu kama hizo nini. So sasa inakwambia kitambo mimi nilikuwa rapper, nilikuwa nikisikiza ngoma za kurapa, zikifika pia nikusikiza ngoma ya Alikiba najaribu kuimba na kufuatilia ile sauti yake.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa shida yangu.
So hao ndo wasanii ambao tuseme ni kama wamekushawishi ama wamekutengeneza kuwa Mr. Focus ambaye tunaye leo.
Ya, hao ndio wasanii
Na ni wasanii gani ambao pia kwa sasa hivi pia unawafuatilia sana?
kabisa kabisa. Kabisa, hao ndio wamefanya kweli. New generation ambayo imetokea sasa hizi.
Yeah, wasanii ambao sasa hivi wanakuvutia kwa kile ambacho wanakifanya.
Mimi napenda kazi za Marioo.
Yeah.
Marioo popote alipo, big up, big up sana, big up. Yani anafanya muziki mzuri. Napenda sana yani.
Okay. So nimeona asilimia kubwa ya wasanii ambao unawataja pia wanatokea nchini Tanzania. Inaonyesha wazi pia soko la muziki kwa Tanzania unalifuatilia kwa ukaribu sana. Ni wasanii gani ambao pia unawish kufanya nao kazi, kushirikiana nao maybe?
Alikiba, Marioo, Jay Melody, Harmonize.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa Kenya vipi? Sijaona ukiwataja wasanii wa Kenya zaidi.
Hao ni wasanii ambao natamani kufanya nao kazi.
Nasema vipi upande wa Kenya?
Naam. Upande wa Kenya.
Yeah.
Upande wa Kenya nataka kufanya kazi na mzee wa kazi Nyashinski Legend. Nataka kufanya kazi naye Khaligraph Jones.
Okay. Yeah.
Nataka kufanya kazi na Willy Paul. Umeona, nataka kufanya kazi na Otile Brown. You know?
Yeah.
Yeah. Watu kama hao ndio mimi nataka kufanya nao kazi.
Naona pia wasanii ambao wamekuinspire kwenye game bado yani una nia za wazi za kutaka kufanya nao kazi pia. Hongera sana.
Lazima Mwenyezi Mungu atajalia, amina.
Sawa, tuizungumzie project yako ambayo ni latest kwa sasa, inaitwa Nkundira ambayo umeachia pamoja na video. Ina takriban wiki 3 tu, lakini nimeona pia inafanya vizuri, ambacho kama nilivyokuambia tangu mwanzo, napenda kazi zako. Quality ya audio, quality ya video ziko on point na inaonyesha ni kwa kiasi gani upo serious na kile ambacho unakifanya. Natamani nijue sijui umetumia muda gani kwenye kuwekeza kwenye audio pamoja na video.
Hey, ilichukua muda kwa sababu hiyo audio ilikuwa ni ngoma ambayo nimerekodi 5 months ago.
Okay.
Yeah, so ukisikia hiyo Kukaa muda mrefu sana ndio ngoje kufanya tena video. So umeona? So ilikuwa haikuwa rahisi in fact.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mazingira ambayo umefanyia kazi ni wapi? Burundi then ukashoot Kenya ama umeifanyia Kenya moja kwa moja?
Audio ilifanyika Burundi, video ikafanyika Kenya.
So muziki wako ndio umekuwa hivyo kwa asilimia kubwa kama ulivyosema, ama sometimes unashirikiana na producers wa Kenya?
Producers wa Kenya nimefanya nao kazi. Nimefanya nao kazi, lakini mimi nataka kwenda kwa yule producer ambaye ananielewa bro. Umeona?
Okay.
Yule producer ambaye ananijua from the scratch. Anajua huyu kijana ni hivi, ni hivi, ni hivi. Huyo ndo mtu ambaye mna vibe. Na mtu mkivibe bro, haina haja kumtoka ama kumfanyia kitu kingine nini. Nenda tu mpige naye shughuli, maana mi huwa naamini producer wangu sana.
So tusitegemee maybe tukakusikia umefanya kazi na Motive, Didon, sijui umefanya kazi na producers tu ambao wanafanya vizuri sana kwenye soko la muziki kwa 254 nchini Kenya.
Why not bro? I can do.
Kwa nini ufanye kwa sasa hivi sasa?
I can do. Naweza nikafanya. Kwa sasa hivi ni kwa sababu unapata muda mwingi niko nje.
Okay.
Muda mwingi na ufanya yani makazi, yani nakuwa niko nje sana, mara niko Rwanda, mara niko Burundi, nini vitu kama hizo. Lakini ukweli ni saa hizi nipo Kenya na naenda kufanya kazi na maproducer wa Kenya hapa. Yani mtarajie mambo kutoka kwa maproducer wa hapa nyumbani Kenya.
Okay. Tutegemee nini sasa hivi karibuni? EP, album ama ni nini ambacho kipo mbeleni kwa ajili ya kuliteka soko vizuri?
Mimi nadhani hiyo itakuwa kama surprise.
Surprise. Baada ya NKUNDIRA tutegemee nini sasa?
Hiyo itakuwa surprise, but very soon. Baada ya NKUNDIRA watu wategemee Boda Boda. Kuna ngoma inaitwa Boda Boda inakaa hivi karibuni.
Okay. Nimeona asilimia kubwa sana kazi zako zimetoka audio, video ni chache. Vipi boda boda inakaje?
Boda Boda, Boda Boda ndo maana nimechukua muda kidogo, lazima itoke na video. Once tumedrop audio, lazima video iko nyuma.
Sawa sawa. Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako.
Naam. Mimi ninachoomba tu mafans waendelee kunisupport kwa sababu Mr. Focus ako hapa kwa ajili yao na mimi nawafanyia kile ambacho wanahitaji. Kwa hivyo mimi nawafanyia kazi, wao tu wanipe masikio na waendelee kunisupport venye nafaa, wajitolee kwa ajili yangu. Manzee, sitakuja kuwa disappoint, sitakuja kuwa disappoint. Yaani wajitayarishie mambo makubwa kutoka kwa Mr. Focus 5G. Mambo ni mengi bro, Masando Church.
Asante.
Nimeshukuru sana.
Sasa ni Mr. Focus 5G kutokea 254 nchini Kenya, lakini mzao Burundi na yupo kwa ajili ya shughuli za kimuziki. Alikuwa amehusu hapo kwa dakika kadhaa, na naamini umeyafahamu mambo mengi sana kumhusu yeye, na pia nakuwekea kwenye description moja kazi yake, kisha ifuate hiyo linki na upitie kazi zote za ujamaa kwa kuhakikishia kile ambacho ninakisema hapa kuwa talanta huyu jamaa ni kubwa sana, na si muda tu tutamsikia ama tutamzingatia zaidi kwenye sikio jingine, hasa kwa kumpa nafasi zaidi kwenye soko la kimuziki kwa Afrika Mashariki. Is me and my Gen Man.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.